Mapenzi sio aibu mwanamume akajitolea kumtumikia mke wake ndani ya nyumba, wala huko si kudharaulika kwa mwanamume. Kafanya aliyekuwa mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Sasa mimi leo namzungumzia mtume mume nyumbani, na mwingine aje mzungumzie mtume mlezi, na mwingine aje mzungumzie mtume mfanyabiashara. Wallahi mada nzuri iliyoje! Watu wa Kigoma leo wanaondoka hapa wamemfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu, licha ya mume, kwa kuwa yeye ni mtume wa Mungu, yuha ilaihi, alikuwa na nafasi kwa heshima alionayo, awe yeye atatuma tu, fanya hivi fanya hivi fanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si tabia yake, bal Zaid bin Harith asema tukiwa tumefuatana na yeye sokoni, nikimbebea kile chake anabeba mwenyewe, anamwambia mimi ndio mwenye haki ya kubeba, maana ni changu. Sisi tusema tumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunataka kila kitu kufanyiwa, viatu tunataka kushikiwa sisi. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yule anayemtumikia pia hataki amtumikie bure, anataka kumlipa. Siku moja anamwambia Rabi' bin Hadi al-Aslami, kijana kana yakhdumu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rabi', ewe Rabi', salni, niombe, yani wataka nini wewe? Niombe. Yani Mtume anataka kuregesha ihsan ya anayomfanyia huyu kijana kwa kujitolea kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi' anaona hii ni fursa. Subhanallah, angalieni watu namna wanavyotemka yale ambayo yapo ndani ya akili zao na roho zao. Wewe akikujia sasa hivi yoyote katika matajiri wa nchi hii mnayemjua nyinyi, yule ambaye ni top katika wale matajiri, ghafla tu aje akuambie wataka nini, niambie mimi nitakufanyia, utasemaje? Utasema kile ambacho unacho kwenye akili yako na unachokitamani. Kama ni gari utasema nunulie gari, kama ni nyumba utasema nunulie nyumba, sawa? Na Mtume ndivyo alivyomaanisha kwamba wewe wataka nini, yani mimi nikulipe kati ya ule wema ulionifanyia. Mtoto akaruka kusema ya Rasulullah, as'aluka murafaqataka fil janna, mimi nataka kuwa na wewe peponi karibu na wewe. Ya Allah. Mtume akamwambia au ghaira dhalik, mimi sina uwezo huo, mimi huo uwezo si mimi nimekuambia uniambie kitu gani cha kawaida nikupe, unaniambia murafaqatak fil janna, hilo sina. Au ghaira dhalik. Kijana alivyo na akili kale alijua huu ni mtume wa Mungu na anachokiomba huyu hakirudi nyuma, akamwambia huwa dhaka ya Rasulullah, sina kingine, urid au nataka niwe na wewe peponi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia idhan a'in ala nafsika bikathrati sujud, a'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi na wewe nisaidie kwa kusujudu sana, yani swali swala za sunna nyingi, na mimi nitakuombea uwe na mimi janna. Huu ni mfano nimetaka kutoa tu kuwa mtume wetu Muhammad si mtu aliyekuwa anapenda kutumikiwa, bali anapenda kujituma mwenyewe, na yule anayemtumikia yuko tayari kusimama na kumlipa. Kana sallallahu alayhi wasallam yakhitu thawba wa yahfifu ni'ala au na'la yakunu fi mihnati ahlihi wa idha hadarat as-salah kharaj. Anafanya kazi zake za nyumbani. Niulize swali, kazi za nyumbani alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akizifanya kutekeleza wajibu wake au akizifanya kwa mapenzi yake na furaha yake? Jawabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya yote haya kwa mapenzi yake ili kuboresha ile furaha na mapenzi ndani ya nyumba, licha ya kuwa mwanamke ndani ya nyumba ndiye mwenye majukumu ya kuyafanya yale nyumbani, lakini Mtume alikuwa anajitolea hivyo kwa mapenzi. Sio aibu mwanamume akajitolea kumtumikia mke wake ndani ya nyumba, wala huko si kudharaulika kwa mwanamume. Kafanya aliyekuwa mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja nataka muone Mtume aliamiliana nao vipi hawa mpaka kwenye kipindi ambacho labda sisi tungeamiliana nao tofauti. Alipotengeneza chakula Ummu Salama kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Aisha, ile siku ambayo nana Aisha ni siku yake, Ummu Salama alitengeneza chakula akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijakazi yule alipoingia na kile chakula kinatoka kwa Ummu Salama, Aisha alipiga mkono ule, chombo kile kikapasuka, chakula kikamwagika. Nataka tu muniambie, ingekuwa ni mimi hapo au Sheikh Arif au Sheikh Shams au yoyote mwingine, mkeo umeingia na chipsi zako na kuku, au umeletewa chipsi na kuku, apige ile sinia ivunjike, kuku kipande kimoja kule, chipsi imemka kule, sosi ile imemwagika, na sisi tungeamiliana vipi na huyu mwanamke mbele ya wageni, mbele ya watu? Msikizeni Bizimana anasema nini? Anasema nitamharibu sura. Wallahi anasema ukweli, kwa sababu wengi wetu tuko hivyo. Ama amesema urongo? Wengi tuko hivyo. Lakini Mtume sallallahu sallu ala Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi, alichokifanya ni hivi, biqamatihi sharif, kwa kimo chake kitukufu aliinama mpaka chini, akawa yuwaokota kile chombo na baadhi ya vilivyovunjika akivikusanya pamoja, na huku anasema gharat ummukum, gharat ummukum, jamani mama yenu kafanya wivu. Aliamiliana lile jambo very simple, yani hivi ndivyo mwanamke alivyo. Wai tumwadhibu kwa wivu? Wanaume mkitaka kuoa hamjakatazwa, lakini heshimuni hisia za mwanamke na maumbile aliyopewa na Allah. Unaambia nitakuolea bwana, hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu, wewe wapinga sheria ya Mwenyezi Mungu, utake usitake utabaki, utaki kwenda. Haifanywi hivyo jamani, taratibuni nyinyi. Hata Mtume hakufanya hivyo. Nimeweka kwenye nyumba moja, chumba hiki chako, chumba cha mwenzako, ukitaka kaa utaki. Mwanamke ikiwa hawezi asli kuolelewa, atakubali umletee mke wa pili ati? Na kuna watu huona kufanya hivyo, yeye kafanya jambo la dini, baba watu wamsifu bwana, jamaa kafaulu bwana, kaeka wake zake wote katika nyumba moja bwana. Hakuna habari hizo. Na yule mwanamke naye anayetoka mmoja katika mia. Unajua katika dunia kuna watu wanaitwa nadir jiddan kupata watu wamezaliwa kichwa kimoja watu wawili, sawa? Si yatokea lakini sio? Au mwili mmoja vichwa viwili. Sasa ndio yule mwanamke anayesema mimi niko tayari namtafutia mke wangu mume wangu mke, anakwenda kumtafutia mwenyewe anamwezesha. Mimi nasema kama akili zake haziko sawa, basi ni katika hao miujiza ya dunia. Wala mimi sioni ni sifa hiyo kwa mwanamke, mimi sioni hivyo, kwa sababu hata wake za Mtume hawakufikia huko. Mimi nawapa nasaha tu, wewe ukiolelewa fanya subra, jishughulikie na nafsi yako, ujipendekeze kwa mumeo, uende kupata nafasi namba moja kwenye moyo wake. Lakini lia, huzunika, hili ni jambo la kawaida kwa mwanamke. Na wanaume, nasaha yangu ni pale mnapoongeza wanawake, heshimuni hisia za mwanamke. Shike magoti bwana, bembeleza, nunulie vitu, mwambie akhi, mimi nimeoa lakini namba 1 moyoni ni wewe. Mwambie. Mwambie. Mimi muda wangu umeisha, ila tu nataka niseme haya yanayofuata.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanaombea wanaume. Namaliza nikisema hivi, wanaume munisikilize. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndiye kiongozi wa umma. Umma mzima huu unamsubiri yeye. Alikuwa ndiye ukabeba hamu ya Uislamu kuliko mtu yoyote mwingine. Alikuwa halali usiku kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe nusra. Lakini pamoja na hivyo hakukosa muda wa kukaa na wake zake. Tusitingizie sisi dawa, kazi, shughuli. Wake zetu leo wanalalamika kwamba waume hawana time na wao. Hivi kweli sisi tutakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lazima tujipange.